Khartoum bado hali si shwari. Maandamano yameendelea kuonekana katika viunga vya mji huo mkuu wa Sudan, na yote ni kwa sababu ya jeshi kuwaweka vizuizini baadhi ya viongozi wa kiraia. Sasa tupo hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa zaidi kumuhusu jenerali ambaye amehusika kutangaza mapinduzi ya kijeshi huko nchini Sudan. Anaitwa Abdel Fattah al-Burhan. Jenerali Abdel Fattah al-Burhan aliingia madarakani baada ya kupinduliwa kwa Omar al-Bashir mwaka 2019 na sasa anaashiria kurejea kwa utawala unaoogopewa sana wa kijeshi. Wakati wa taaluma ya miaka mingi chini ya utawala wake Bashir, Burhani alipanda vyeo huku akisalia mtu asiye maarufu sana. Aliongoza kikosi cha ardhini cha Sudani kabla ya Bashir kumteua kuwa inspekta jenerali wa jeshi. Ilikuwa ni Februari mwaka 2019, miezi miwili kabla ya jeshi kumwondoa Bashir madarakani. Vyombo vya habari nchini Sudan vinasema Burhan alishiriki katika kutumwa vikosi vya Sudan nchini Yemen kama sehemu ya muungano ulioongozwa na Saudi Arabia kuanzia mwaka 2015 kupiga vita dhidi ya waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran. Ilikuwa jukumu muhimu lakini lililokuwa nyuma ya pazia nchini Yemen. Willow Berridge, mwandishi wa kitabu cha Civil Uprising in Modern Sudan, lakini pia ni mhadhiri wa historia wa chuo cha Newcastle, aliwahi kusema harakati nchini Yemen zilichangia sana Burhani kufanya kazi kwa karibu na kikosi kijulikanacho kama Rapid Support Force au RSF. Ilikuwa ni msaada wa RSF uliochangia Burhan kuchukua wadhifa wa juu mwaka 2019 kulingana na Berridge. Bashir alituma wanajeshi wa Sudan nchini Yemen mwaka 2015 kama sehemu kubwa ya mabadiliko ya sera za kigeni, ambapo Sudan ilivunja uhusiano wake wa muda mrefu na Iran na kujiunga na muungano ulioongozwa na Saudi Arabia. Jeshi la Sudan lilikumbwa na maafa makubwa nchini Yemen. Mwaka 2019, baada ya kuvunjika mazungumzo kati ya waandamanaji na baraza la mageuzi la Burhan, alizuru Misri, milki ya nchi za Kiarabu pamoja na Saudi Arabia. Mataifa hayo ni wadhili wakubwa wa Sudan na walituma dola milioni 500 kwa benki kuu kufuatia kuondolewa kwake Bashir, ikiwa kama sehemu ya ahadi ya msaada wa dola bilioni 3 kudumisha ushawishi wao nchini humo. Kufuatia kupinduliwa kwake Bashir, Burhani aliapishwa kama kiongozi wa mpito nchini Sudan Aprili 11 mwaka 2019, na Agosti ya mwaka huo akakabidhiwa jukumu la kuongoza baraza lililoongoza jeshi na raia kuelekea demokrasia kamili. Siku ya Jumatatu, Burhani akiwa na sare zake za kawaida za jeshi alionekana kwenye luninga akiwa na sura iliyo makini kabisa, akiamrisha kuvunjwa kwa baraza la mawaziri na pia baraza huru. Alitangaza hali ya hatari nchi nzima. Kama mwenyekiti wa baraza huru, Burhani aliye na zaidi ya miaka 60 aliboresha uhusiano kati ya Sudan na mataifa makubwa duniani na ya kikanda yakiwemo Marekani na Israel. Februari 2020 alikutana na aliyekuwa waziri mkuu wa Israel wakati huo Benjamin Netanyahu nchini Uganda. Hata baada ya kupinduliwa kwa Bashir, Burhani aliendelea kuwa afisa asiyejulikana, mara nyingi akiwaachia majukumu wanachama wengine wa baraza kuzungumza mbele ya kamera. Burhan alipata mafunzo zaidi ya kijeshi nchini China. Burhan alizaliwa mwaka 1960 katika kijiji cha Gandatu kaskazini mwa Khartoum na amesomea taasisi ya jeshi ya Sudan na baadaye nchini Misri pamoja na Jordan. Ameoa na ana watoto wawili. Huyo ndio mwamba ambaye mpaka leo hii bado ameendelea kushikilia mamlaka nchini Sudan. Nini hatma ya sakata hili? Usiache kufuatilia video zetu, tutakuletea hatua kwa hatua ya kile ambacho kinaendelea Sudan.